Mtazamaji wa Evod Media, nimekuja kwenye ofisi ya mwanachama wa Young Africans tuweze kuongelea masuala kadhaa ambayo yameweza kujiri ndani ya wiki hii. Tunaanza kwanza na atajitambulisha kwanza na tuendelee na mada yetu kubwa.
Kwa jina naitwa Sebastian Agustino, mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, ambayo ndio mabingwa nchi na vile vile ndio mkurugenzi wa Chess Data Company Limited. Karibu sana ndugu mwananchi mwenzangu, naamini wewe mwandishi ni mwananchi mwenzangu. Hebu niambie unataka nikupe vitu gani vya adimu katika Yanga yetu?
Mimi sio mwananchi mwenzangu, mimi nipenda soka.
Wewe mpenda soka?
Ndio.
Basi na mimi ni mpenda soka kindakindaki.
Ndio.
Hebu niambie unataka nini? Maana wiki hii ilikuwa mambo mengi. Ipi unataka nikufafanulie ili ujue?
Okay, wiki hii bwana mmeponea chup chup Lion Sport kidogo achukue pointi 3.
Kwanza namshukuru Engineer Hersi, rais wetu wa klabu ya Young Africans, klabu pendwa Tanzania. Ile mechi ilikuwa ni nzuri, ni nzuri sana, sio kwamba kuteleza. Unajua unapocheza kiwango cha Sports Lion na sisi viko viwili tofauti, sisi tuko juu, sema tukacheza tukaambia ashinde kidogo afurahi, ili tuje kuwaonyesha backup inakuwaje, kwa sababu hata michuano yetu mingi unavyoona, hata msimu uliopita backup Yanga nyingi anafanya backup, anatoka kufungwa anachomoa anapiga na ushindi. Kwa hiyo mimi furahi, ile mechi ilikuwa nzuri sana ya kwa season ya sasa hivi, mechi za season ambazo kwa kujiandaa na msimu mpya 2025-26. Mechi ilikuwa nzuri, nimefurahi sana wachezaji wetu kwa sababu wameonyesha nini ambavyo sisi tunavitaka. Iwapo vitu vizuri vitaonekana kwenye dabi ya ngao ambavyo watajua wajui mumeo amekuja tena anamtaka Viola mara ya pili. Kwa hiyo usijali, vitu vingi utaviona vizuri tena kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo mechi ile kwa very tough, ni nzuri, tumeona wachezaji wamecheza hasa Pacome. That guy ni professor, huyo mchezaji ni professor. Iwapo habari nyepesi nyepesi tu, kuna vitu vinafanyika ambapo nje ya kapeti kufanya mambo ya wizard ili asionekane. Tumezipata hizo data. Hata msemaji wangu naona anavyoongea sio tunaviona kwamba wanachanga pesa kwa ajili ya kufanya mambo ya wizard nadhani ili kumpunguza speed yule jamaa. Naamini huyu jamaa asipopunguza speed msimu atakosa kombe.
Kwa maana yake baada ya sasa ya Pacome kupewa namba 10 sasa, kwa nataka wamfanyie mambo gani mnaita ya kishirikina?
Mambo ya wizard ndio anataka kufanya, kwa sababu tumeona kwenye mitandao magrupu yao ya simu ya Viola kwamba nini wanataka kufanya. Kwa hiyo tunaambia Mungu ndo atasimamia na sisi tutapambana. Ata perform na msimu mpya MVP, kwa sababu msimu uliopita MVP ni yeye, unaokuja atakuwa tu MVP yeye. Yanga amejipanga kutetea ubingwa makombe yake yote. Kwa hiyo kwa mimi naamini big up, tutapambana jinsi tunavyoweza.
Ndio. Wanasimba wanasema kwa Yanga hii ilivyoonekana ule ushindi wa 3-1 sasa kwamba Yanga sasa hivi wanao wanatengeneza timu.
Wanaweza wakasema wanatengeneza timu. Hebu just nikuulize mwana soka. Hivi umebadilisha wachezaji 10 na ambao umebadilisha wachezaji watatu. Nani anatengeneza timu? Wale 11 au 12 mpaka aje kuzoeana. Huyu ambaye amebadilisha ameboresha sehemu wachezaji wanne au watano ambao watafiti katika mazoezi, watafiti haraka. Na kama ulivyoona mechi ya Rwanda, sio tu hiyo ipo hiyo mtoto msiona ile. Ya ukimwangalia kukimbia tunaona ule mkimbo wake ni ule udasi mchezaji. Kadanganya kafunga na mguu wa kushoto. Na steka anatakiwa kuwa vile anatumia mguu yote na udanganya. Sasa unaposema mimi natengeneza timu au nini, yeye atatengeneza timu. Kwa sababu tunaamini kule, unajua NBC wameandaa mashindano ya kuogelea. Kwa hiyo ndio maana kule wanaenda kule kufanya mashindano ya kuogelea. Tutakutana tu. Kule mimi natengeneza na yule, mimi naitengeneza timu na wewe anayecheza mazoezi ya kuogelea. Nani the best? Kwa hiyo end of the day nakuhakikishia mwandishi. Mimi hapa ndio nitakwambia leo. Mwanaume haongei sana, mwanaume action. Mimi ninajua kabisa Viola nitamgonga mara ya sita, narudia tena na unakuja ninamgonga mara ya sita Viola. Sina pressure naye.
Wanasimba wana mashaka na ile kwamba hamna mbadala wa Khalid Aucho, Balla Conte yule anacheza na jukwaa.
Anasema kweli anacheza na jukwaa, kwani hata wachezaji tuwachukulia wanaocheza na jukwaa wako si wengi, lakini si ana perform, unatakiwa kuscore, lakini yeye anasema Aucho, kumfananisha Aucho na Conte vitu viwili tofauti. Yule Aucho Aucho, Conte Conte, kila mtu ana vibe yake, mradi mnachotakiwa kufikisha mpira sehemu unapotakiwa. Kwa hiyo mimi sina pressure na Conte, watakuja.
Ndio.
Usinijaji baada ya mechi minne za ligi, lakini unanijaji mechi ya season friends hiyo namkubali, ni midfield mzuri na naamini Yanga wanacheza total football, wanapanda wote wanashuka wote.
Ndio.
Kwa hiyo naamini wanakiama ngao.
Namba 9 ile umeiona Andy Boyeli?
Ah, yule hiyo steka hatujapigwa, yaani wasema hatujapigwa. Yule jamani steka kweli. Alafu uzuri wa steka unaona kidogo anaelekea kama kidogo Mayele, lakini huwezi kufananisha kwa sababu Mayele anatumia miguu yote na huyu anatumia miguu yote. Kwa hiyo ni muda, tumpe muda tu. Ndio maana nikakwambia mwanasoka kwamba nipe mechi tatu au nne ndio utajua Yanga ikoje.
Kwa maana yake hatuwezi kusema kwamba ile striker ya kweli sasa.
Steka ni ya kweli kwa jinsi ya kukaa, ila kumfananisha na Mayele mpaka umuone. Hata Mayele alijaribishwa kwenye ngao, alipofunga kwenye ngao ina Simba na Yanga, basi Simba, kumbe jamaa hatari, akaendelea kuwabamiza kila kukicha. Kwa hiyo ngoja uone kwenye season, mwanzo wa season ya kufungua ngao ligi pale, ndo kwa sababu ile mechi ya competition, kombe la kwanza tushachukua, tunasubiri kombe la pili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitabeba kombe lingine la ngao, lile Rwanda nishachukua, bado lingine.
Okay. Wana Simba wapo sasa Misri, kuna mechi moja wametoka kucheza muda sio mrefu. Inasemekana wamefungwa goli 4-3.
Ndio maana nikwambia ndugu mwanasoka, kule kuna mashindano yanakuja NBC ya mashindano ya kuogelea, sio, unanielewa? Kule wanaenda kutalii, wakishaenda kutalii kule, wakirudi watakuja kusaidia. Na sasa hivi namshukuru Mungu, Karia rais wetu wa TFF kakubali matokeo tu, yale matakwa yetu tunataka, bodi ya ligi isiingiliwe na mtu yoyote. Tuone sasa mechi watakuja kuzipanga marefa. Sasa nikwambie kule wamefungwa ngu tatu nne tatu nane, kuna ile 7-2, sijui umeelewa, wanaenda kule kutalii, alafu huyo wao huyo bonge la dadao mkuu anakuja na kuambia kwamba natumia hela nyingi, kani aliambiwa kwenda kupeleka timu kule. Uone Yanga miaka mingapi, misimu yote minne, si yuko hapa hapa eh? Lakini si anafanya vizuri, timu iko vizuri. Kwa hiyo hatuna pressure kule, ameenda kutalii, wakija hapo watagongwa. Kwa hiyo kufungwa kwenye mechi yao mimi kwangu sishtuki sana, sababu bado timu yao wale wanabidi mechi labda kwa msimu mpya wacheze mpaka mechi 15 ndio wataweza kujipanga, kwa sababu wamesajili wachezaji wengi sana, mpaka aje kuelewana inachukua muda mrefu. Kwa hiyo mimi kufungwa nilijua atafungwa, na hiyo nadhani afungwa mechi ya pili, mechi moja tu nadhani wameshinda kwa huku kwao.
Ally Kamwe anasema hawajaposti.
Wanaona aibu kupost kwa sababu watavunja nguvu ya viola wao wa huku, kwa hiyo hawezi kupost. Na unajua wanataka advertise hata mechi ya Simba Day waweze kupata watu, lakini Yanga anajuza siku ya Mwananchi, yaani haina hata pressure. Siku nadhani tarehe 2 kama kumbukumbu, watajazana watu wengi kwa sababu wanaona kikosi kinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini hataki kupost kwa sababu ya aibu.
Lakini ni mechi ya kirafiki haina maana hiyo.
Mechi ya kirafiki ndio mechi ya kukupima stamina zako, mfumo wako ulioweka, ili muweze kujuana vizuri. Kwa hiyo mechi ya kirafiki hata sisi hatuwezi kusema ile mechi ya kirafiki, ile mechi ilikuwa na kombe. Kwa hiyo tumeenda kucheza timu watu wameiona Tanzania. Kwa hiyo wanaamini Yanga sasa hivi kuna vitu vidogo tu kocha anaviweka vizuri, lakini Yanga bado ile ile kwenye mechi ya kutafuta point au kutafuta kombe. Yanga mtu mbaya sana, usimweke kwenye kombe atakufunga.
Azizi Andambwile kamfunga Diarra.
Mistake za kawaida zinatokea katika mawasiliano. Kwa hiyo kutaka kurudisha ikaja ikatokea hiyo mistake ya kuwa kwenye position. Kwa hiyo kumfunga golikipa wake ni vitu vya kawaida.
Hata mtu mwingine anapigwa shuti ti baada ya kuokoa anaingiza wavuni. Kwa hivyo vitu vya kawaida kwa Yanga au kwa football. Kwa hiyo mimi sioni pressure.
Wanasimba wanasema Diarra ni yule yule, yani kashuka sana toka msimu uliopita.
Sasa sawa, wanasema ameshuka, amecheza mechi nyingi, performance iko good. Muulize anitajie mchezaji gani wa kwake, golikipa gani wake ambaye ana perform. Kila goalkeeper anabadilisha, amefungwa. Sasa ukisema ndio namba, unajua yule ndio golikipa bora.